Kutoa kwenye nyota na ukaweka kwenye button yoyote na mambo yakaendelea vizuri tu, ukarekodi mpaka ukamaliza, kila kitu kikaendelea. Na kingine ni kwamba kikubwa ambacho naamini kwamba ukikizingatia upo uwezekano ukafanya kitu kikubwa zaidi na kizuri chenye mantiki zaidi. Kwa hiyo kwa shortcut ya kurekodi tayari tumeshaipata. Kuplay na kupiga pause baada ya kuwa umestart record, utabonyeza space kwenye keyboard chako, ile button kubwa kabisa ambayo ipo kwenye keyboard yako. Kwa hiyo ukibonyeza ita play, ukibonyeza tena ita pause. Lakini pia una record vocal pamoja na beats kama hivyo, beat inapiga na vocal inaimba. Lakini unahitaji kuhakiki zaidi usikivu wa vocal yako pamoja na unahitaji kuhakiki vizuri usikivu wa vocal yako, utapress S kwenye keyboard yako. Ukipress S itasolo hiyo vocal peke yake ndio itakayoimba, beat ita mute. Kama unavyopata kusikia. Na pia unahitaji kumute vocal ulio record. Tunatoa hiyo solo. Unahitaji kumute vocal ulio record iendelee kuimba beat tupu, utabonyeza M. Hiyo channel itakuwa imemute yenyewe, haitaimba. Kwa hiyo nini itaendelea? Kwa hiyo ukiplay utakuta kama hivyo inaenda tu bila matokeo yoyote. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vya kwanza kabisa naamini kwenye hatua za kurekodi vinakuwaga ni vya muhimu na unaweza ukavihitaji kwa sekunde yoyote wakati umeanza kurekodi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimeamini kabisa nikufikishie kwa siku ya leo ili mambo yaende sawa. Design kama naitwa Shedy Classic. Usikose kulike na comment, pia usikose kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video kila baada ya pale tunapoachia. Okay. Design kama mimi ni sign out kimtindo huu hapa. Tukutane tena kwenye tutorial nyingine. Asante.